Order, order, order. Naenda direct kwa point ya Adani with the airport. I don't see anything bad about leasing the airport. Ukienda Uganda, barabara za Uganda 90% of the roads. Kuanga huyo jamaa analease hizo barabara, anapeana barabara, China inafanya nini? Inatengeneza hiyo barabara, then wanatumia kwa muda fulani, then wanaacha. About airport, mimi nadhani kitu ambacho president anafaa angalie public participation ni kitu cha kwanza. Then second thing, contract about. Kwa hiyo contract aseme hii airport ukiingia, make sure the 60% of wafanyakazi salary yao at least eka hivi, eka hivi. Those are the main things ambazo mnafaa kuongelea, lakini about leasing hamwezi survive bila hiyo leasing penye tumefikia saa hii kama nchi. Hata kama watakuja, mimi ni mtu wa Western Busia, barabara nyingi sana haziko tarmac. Hata Ruto my friend, enda Busia wa lease kila kitu, as long miundo msingi inakuwa sawa, mimi I don't see any problem. Kila kitu, kila kampuni wende ulease, as long bora vijana watapata kazi. About that leasing issues haina noma. About Gachagua and Ruto, Gachagua ulisema ulitolewa WhatsApp group, ni uongo. Gachagua ulikuwa unatumia GB WhatsApp. Wakati walifunga GB WhatsApp ikakuleftisha group. Faruk ndio admin wa hiyo group ambayo unalia. Faruk, najua Faruk is not about social media, so watu wengi hamwezi jua hata about vitu mingi kuhusu Faruk. Gachagua, kama ni kweli left group au kutuonyesha any evidence, ungetuonyesha useme ndio hii yenyewe group nili left. So about those things, mimi naungwa hiyo mada ya Omosh. Hao watu wanatuchezea. Ruto ameona kwamba amepoteza ubabe Mount Kenya, anaambia Gachagua, Gachagua, what you can do, pretend that hatuko sawa. Baadaye tukikaribia 2027 tutakuja pamoja na watu wasema ah, kumbe Ruto ni mtu mzuri, amereconcile na Gachagua. So hizo ni kiki zenyu, you just do whatever you do as long as serikali inasonga, sisi hatuna shida. Thank you, Mr. Speaker.
Tulia, haya, order bwana, tulia.